Isaiah 61 1 to 3. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Ati Roho wa Mungu ako juu yangu ili nihubirie wale maskini wa neno, wale maskini wa hekima, wale maskini wa kumtambua huyu Mungu ile neno mzuri. Watoto wa Mungu, watu wengi sana wameitwa na wakaitwa kwa ufalme wa mbingu, lakini wakati walimwagiliwa mafuta na Roho wa Mungu akakuwa juu yao, badala wafanye kazi ya Mungu wanapiga kondoo, badala wafanye kazi ya Mungu wanaharibu nyumba ya Mungu, badala wafanye kazi ya Mungu wanainukia wenye wako kwa makanisa. Nataka nikwambie siku ya leo ati Roho wa Mungu ako ndani yangu ili nihubie wale watu maskini wa neno. Sijasema maskini wa pesa, ni wale watu maskini wa neno, wale watu wanataka kujua ujumbe wa mbingu, wale watu wanataka kujua jinsi Mungu anavyotaka kusema. Kwa maana tuko na wengi sana kwa neno hakuna, na hata kama wameokoka ile kitu iko, hata akisimama kwa madhabahu, nikiwa mtumishi mmoja wao, ni kufurahisha watu wa Mungu. Unaambia watu mtabarikiwa, Jehova amesema mtabarikiwa. Wacha kuhubiriwa baraka, ambiwa ukweli. Utabarikiwa unapotii amri na sheria za Bwana, kwa sababu ni neno amesema namna hiyo. Kwa hivyo wale watu wamepewa Roho wa Mungu ako juu yao, wanaongeanga ukweli. Anakwambia dada, tubu, kaa njia za Bwana ili mapenzi ya Mungu yatendeke, hata bila kuambiliwa baraka. Heri upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati Roho wa Jehova wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩguo nĩ ũndũ Jehova nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte ngahonokie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjagĩria atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohoro. Ati amenituma nihubirie wale watu wamevunjika moyo, na nihubirie wale watu wamefungwa wafunguliwe. Wewe mwenyewe umefungwa na maneno ya dunia, wewe mwenyewe umefungwa na maneno ya ukoo, wewe mwenyewe umefungwa na maneno ya familia, wewe mwenyewe umefungwa na maneno ya utamaduni. Ndio naongea maneno yako siku ya leo. Hata amenituma nikahubirie wale wamefungwa wafunguliwe. Sijui siku ya leo wale wamefungwa na nini? Pengine amefungwa na ulevi, pengine amefungwa na ukoo, pengine amefungwa na mila. Wewe ndio tunaongea maneno yako siku ya leo. Kuna nao wale wengine wamefungwa na ubea, kuna wale wengine wamefungwa na chuki, kuna wale wengine wamefungwa na fitina. Wewe ndio naongea kuhusu wewe siku ya leo. Ati Roho wa Mungu amenituma nifungue wale watu wamefungwa na maneno ya dunia, wale watu wamefungwa na ubea, wale watu wamefungwa na chuki, wale watu wamefungwa na fitina, hata wale watu wamefungwa na umaskini wa kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watu wengi sana, kila mtu kuna ile jambo amemfunga. Naye Roho wa Mungu amenimwagia mafuta siku ya leo. Nisimame mbele yenu nikwambie ukweli. Ati niko hapa nikuhubirie, nikwambie wale watu wamefungwa na wafunguliwe sasa. Ati wale watu wako na umaskini wa kiroho na wamjue Mungu sasa. Wale watu wamefungwa na laana na Jehova afungue sasa. Hiyo ndio ile kitu Mungu ameniitia. Ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩmahingũrĩrwo. Pia wale wamefungiwa kwa machela nisema wafunguliwa. Jela ni aina mingi sana. Kuna jela ya umaskini, kuna jela ya usherati, kuna jela ya ulevi, kuna jela ya wivu, kuna jela ya chuki, kuna jela ya fitina. Nimesema na ufunguliwe ukijua ukweli katika jina la Yesu, na neno ikukomboe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtoto wa Mungu, ukipata ile gospel siku ya leo, watu wanaambia venye watatajirika, wanaambia venye watapata mali. Nami nakwambia ukweli, Roho wa Mungu ako juu yangu, amenimwagilia mafuta nikuja nikufungue kwa ile kifungo umefungwa, kifungo ya wivu, kifungo ya ubea, kifungo ya chuki, kifungo ya fitina, katika jina la Yesu na ufunguliwe. Pia kuna wale watu wamefungwa kifungo cha umaskini, hata huyo mtu kukua ni kubahatisha, kila kitu anafanya ni kubahatisha. Hao ndio wamesema na wafunguliwe. Wale watu wamefungwa na utasa, ule mtu ana watoto, sio utasa mpaka ya watoto, utasa mpaka ya mali. Hiyo ndio nakuja kusema asubuhi ya leo, ati Roho wa Mungu ako juu yangu, amenimwagilia mafuta nihubirie wale watu wamefungwa kwa utasa, ati kutoka siku ya leo na wafunguliwe. Utasa wa kukosa pesa, utasa wa ndoa, utasa wa kazi, kila aina ya utasa ndio nasema siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, ona hunjagĩria ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake. Ati nihubirie watu niwaambie wakati Mungu ataonyeshana maajabu yake. Kama hii mwaka maajabu ya Mungu imeonekana, maajabu ya Mungu imeonekana, na bado naona itaendelea kama watu wa Mungu hawatatii na watubu, kama watu wa Mungu hawatasali na wamwamini huyu Mungu, kama watu hawataacha kucheza na jina la Yesu. Lazima niwaambie ukweli, ati hii mwaka kuna kuona maajabu ya Mungu. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Nami nakwambia hii mwaka nikwambie ukweli, kwa wale watu wako na umaskini wa kiroho, ni mwaka utaona maajabu ya Mungu wenye atafanya hii dunia, kwa maana Mungu amekasirika kwa wale watu wanaishi dunia. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunahubiri neno, tunahubiri kwa wale watu wako uhai, kwa maana walio kwa kaburi hawana neno tena na hana maneno ya kutubu tena. Wewe mwenyewe ndio naongeleshwa ili ukae kadri na mapenzi ya Bwana. Ona hunjagĩria ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa wa Ngai witũ ũkagerekanio na ngero cia kwĩrĩhĩria, ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha. Ati niambie watu ukweli wa siku ya Mungu iko karibu sana. Na wale watu wako na huzuni, Mungu awasaidie. Ati siku ya Mungu iko karibu sana. Na hapo ndio Mungu amesema kwa wale watu wanajua ukweli, na waambie ukweli wa hiyo siku, ati ni siku ya uchungu sana, ni siku itakuwa na mambo mingi sana, ni siku itakuwa na maovu sana. Siku ya Bwana yumo karibu. Asifiwe Bwana. Je, wewe itakuwa wapi? Kila asubuhi, kila mchana, kila siku lazima upate watu wanakupea ujumbe wa Mungu, lakini bado umefunga masikio. Umeona Mungu akiua, bado umefunga macho. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, ati Mungu amekasirika. Siku ya Bwana iko karibu. Hatujui atafanya namna gani, sababu kila aina ya maovu inatendeka hapa duniani. Nataka nikwambie siku ya Mungu iko karibu. Haleluya. Na hunjagĩria andũ arĩa mena kĩeha na ngĩmeraga ũhoro wa mũthenya ũcio atĩ wĩ hakuhĩ. Siku ya Bwana iko karibu sana. Niuliza jamaa mwingine akaniambia, acha nikwambie, Shosho aliniambia Yesu anakuja na akakufa. Baba akaniambia Yesu anakuja na akakufa. Pia mimi nasema Yesu anakuja na akakufa. Nataka nikwambie siku iko karibu. Biblia inasemaga ukiona mambo haiko sawa duniani na upata mambo mingi sana maovu duniani, ujue Yesu yuko karibu. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ilikuweko wakati wa your grandmother, yale mambo ilikuweko wakati wa baba yako, sio mambo iko saa hii.
Mimi wakati wa susu sikuwa nimesikia mwanaume akiwa mwanaume ama mwanamke akiwa mwanamke, lakini na wa leo yale ndiye maneno iko hapa duniani, kila aina ya ulevi, watu kukuwa na vituko, watu kukuwa na vita, watu kuinukia jina la Yesu, watu kuinukia utumishi wa Mungu, kwa maana Yesu yu karibu. Watu waambie ukweli, hata Yesu yu karibu. Maporomoko itakuwa mingi, kutakuwa na mafuriko, watu watauawa mpaka na moto, sababu Yesu yuko karibu. Lazima watoto wa Mungu tutii na tuangalie dunia jinsi ilivyo, tumwovie huyu Mungu. Asifiwe Bwana. Number 3. Na acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni, nĩguo amekĩre iremba mĩtwe ithenya rĩa mũhu. Nao wale watu wako na uovu na ikuwa na mkutano mbinguni, baada ya kupakwa chifu aweke kiremba. Kiremba na maanisha utakatifu. Kwa hivyo hiyo maovu imekupata na ukakuwa na huzuni. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, Mungu anaona. Na kuliko hiyo jivu najipaka kwa maovu, itafika mahali sasa, mtoto wa Mungu, wewe mwenyewe uweke kiremba, useme kweli Mungu anastahili. Mara mingi sana kiremba kwa maono ama kwa kanisa inakuwa utakatifu. Kwa hivyo kuliko kuwekwa chifu, watawekwa kiremba. Asifiwe Bwana. Nataka niseme nini? Mtoto wa Mungu, wewe unanisikia siku ya leo, wewe nasikia nikisema jina la Yesu siku ya leo, wewe nasoma Biblia, ujue tuko nyakati gani? Nyakati za mwisho, vile Biblia imesema, mambo itakuwa magumu sana, maovu itakuwa mengi, mtoto atainukia baba, baba akatae mtoto, watu wafanye maneno ya Sodoma na Gomora, na ndio iko hapa duniani siku ya leo. Ate wanasimama mpaka wafalme wanasema wako sawa, mwanaume wawe mwanaume, wanasimama mpaka wahubiri wako sawa, mwanamke awe mwanamke. That means ni mwisho wa dunia. Kwa hivyo wewe nasikia neno asubuhi ya leo na kuomba tu kwa jina la Yesu, ukubali wewe mwenyewe kuita huyu Mungu, kwa maana Mungu ako na nguvu na Mungu ako na uwezo. Haijalishi wale watu wanasoma wanasema namna gani. Mtoto wa Mungu utaambiwa utaoa na utaoleka, utaambiwa utabarikiwa na utanunua magari na nyumba na maplot na whatever so on, lakini kitabu ununue Yesu arudi, na sote sikuwe vanity. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, heri upande wa Bwana, kwa sababu upande wa Mungu kila wakati unakuwaga sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale watu wote wanasoma na wanaangalia jinsi dunia ilivyo, mtoto wa Mungu ujue sio kusudi. Mauaji imekuwa all over the world. Bwana huwa ameua bibi, bibi ameua bwana, bibi ameua watoto wake, mwingine sijui amefanya nini. Road accident ni mingi sana, watu wameinukania, wafalme wameinukania, maajali za ndege, sijui nini. Hii maovu yote tutafanya nini? Turudi kwa Bwana tumbebelese. Mungu ni mwepesi na sio mwepesi wa hasira. Kwa wale watu wote wanajua jinsi Mungu anavyotaka, Mungu sio mwepesi wa hasira. Tukirudi kwa chini za nyayo zake, maandiko yanasema tukirudi chini ya nyayo zake na tumuombe, amejaa na neema na rehema na ni wa Mungu wa msamaha. Kwa hivyo mimi na yeye tukishuka, tukipungua, yeye mwenyewe aongezeke. Tukiondekea kiti chake, tukitaka aabudiwe kuliko sisi kusifiwa, Mungu wa rehema atatuhurumia na nchi yetu itapona. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Hakuwezi kukosa kuhani mmoja dunia mzima anazaitana na mambo yabadilike. Hata nchi yetu ya Kenya najua kuna wao wale watu Mungu amechagua, lakini hawana say. Wenye wako na say ni wale watu wataka waabudiwe kuliko Mungu. Kwa hivyo ni vizuri mtoto wa Mungu tuombe kwa ajili ya nchi yetu na kuna kutendewa. Barikiweni sana Mungu alema awatendee.